Wataalamu hawa tunahitaji mfumo ambao tunasomana kuanzia dispensary mpaka hospitali ya taifa. Kama mgonjwa alienda dispensary, daktari akichukua namba ya mgonjwa husika bila kuathiri privacy ya mgonjwa na masuala mengine ya miiko ya kitiba na siri za wagonjwa, daktari akichukua namba ya mgonjwa husika, ambao sio lazima hata sasa hivi ni namba nifi, tunataka tufike mahali kuna mambo ya kubebeana makadi hivi, hatuwezi kuweka fingerprint au kitu gani ambacho mtu hana haja kutembea na makaratasi ya ICT. Tumetoka hapo nje tumeona artificial intelligence na vitu vingine, unaenda unaingia, mgonjwa akishafika akimulikwa tu mgonjwa, inatokea habari zake toka alipoanza kutibiwa dispensary mpaka aliko kwenye hiyo hospitali ya taifa, na kama kuna vipimo amekwisha kuzifanya huko nyuma kwenye eneo hilo, pasiwe na uhitaji wa kurudia vipimo hivyo kama hakuna sababu za kitabibu. Kama mgonjwa amepiga MRI hospitali ya kanda ikaonekana apelekwe Muhimbili, akifika Muhimbili kama hakuna sababu za kitabibu mgonjwa kurudia tena kupiga MRI pasiwe na sababu, apige panapokuwa na sababu. Hiyo ni moja. Ya pili, isomane na mfuko wetu wa bima ya afya, yaani hiyo kutoka mwanzo mpaka mwisho, lakini mfuko wa bima usomane nayo, kwamba mfuko wa bima wa afya wana uwezo wa kuregulate na wao kwamba mgonjwa A kwenye kituo fulani kutokea mpaka akaja hapa alitibiwa hivi. Uhapa wamerudia CT scan, hakuna sababu ya kuirudia, mmekusudia. Alafu yule aliyeipima CT scan mara mbili bila sababu za kitabibu na yeye aweze kuwa accountable, ili tutengeneze tuokoe gharama kwa mgonjwa. Kuna mgonjwa kwa bima, lakini kwa mgonjwa binafsi naye kama analipa keshi asilipe mara mbili bila sababu, na kumpunguzia mgonjwa sababu ambazo sio za lazima, si ndio? Tunataka mfumo ambao una sofu hayo, inaonekana mgonjwa popote, inaonekana alikotibiwa, hakuna kurudia vipimo bila sababu, inasomana na mfuko wa bima ya afya, inaokoa gharama zisizo za lazima kwenye mfuko wa bima ya afya, inaokoa gharama zisizo za lazima kwa mgonjwa na vipimo kurudiwarudiwa bila sababu, na kumpunguzia pia mgonjwa muda wa kukaa kuzunguka kupata tiba hiyo husika. Tuko pamoja? Lakini tunataka mfumo huo huo ambao umetuunganisha bima ya afya na hospitali zetu zote kuanzia dispensary mpaka kituo cha afya. Tunataka mfumo ambao unaonyesha dawa ikitoka MSD kwenda kwenye, ikinunuliwa zote zinaonekana ziko dawa za shilingi ngapi na nini na nini kipo, dawa gani zipo ambazo zimekuwa nimenunuliwa na serikali ziko store, na inaonyesha wilaya gani imepelekwa nini, na kila wilaya anapotumia anapoingia inakata automatically, inaonekana hata huko wilayani wameanza kupata upungufu kiasi gani. Inaonekana kwamba dawa fulani inatumika zaidi huku kuliko hii haraka, na inaonekana ni rahisi kuiangalia wilaya na kusema nyie kwenye wilaya hii mmeagiza dawa za milioni 10 za aina hii, lakini mpaka sasa hajatumia hata moja, lakini hizo dawa zinatumika upande huu, tukahamisha tukaenda kutumia upande mwingine ambako zinatumika.